Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump wiki ijayo mnamo Januari 20, zikiwa zimesalia siku 6 tu, wakati huu baadhi ya mataifa makubwa yanatafakari namna ya kuendana na utawala huo mpya. Hata hivyo, wakati huu Iran kupitia rais wake Masoud Pezeshkian anatajwa kwamba katika wiki ijayo atakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Lakini pia inatajwa kwamba katika kipindi hiki ni wakati ambapo Iran inafanya mazoezi mazito ya kijeshi. Kadhalika inatajwa kwamba ni wakati ambapo kuna uwezekano wa Israel kufanya shambulizi katika ardhi ya Iran. Lakini pia ni wakati ambapo Iran bado haijalipiza kisasi chake na inajiandaa vilivyo kwa ajili ya mapambano dhidi ya Israel. Inadaiwa kwamba huko Teheran ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora mbalimbali ambayo bado hajaingizwa katika mapambano yanafanyiwa kazi. Ni ishara ya kwamba Iran inajiandaa kwa mapambano wakati wowote. Lakini ni wakati ambapo Iran na Urusi zinazidi kuimarisha ushirikiano wao huku kukiwa na hali ya kutokuwa na utulivu wa kijiografia na kisiasa duniani, jambo ambalo linaashiria kuongezeka kwa umuhimu wa ushirikiano wao katika miaka ijayo. Wachambuzi wa mambo waliulizana maswali. Je, ushirikiano mpya wa Iran na Urusi utamaanisha nini kwa ulimwengu, hasa wakati huu ambapo kumekuwa na vitisho kwa mataifa hayo? Ikumbukwe mataifa hayo yote mawili yamewekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani. Hata hivyo, moja kati ya mambo muhimu walioyatazama ni baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad, moja kati ya viongozi walioshirikiana nao tangu mwaka 2015. Kadhalika inatajwa kwamba katika kipindi ambacho mataifa hayo ni kama vile yamedhoofika ni katika kuanguka kwa utawala huo ambao inadaiwa kwamba umeangushwa na Marekani pamoja na Israel. Sasa ni namna gani wataenda kupambana na mataifa hayo? Ni wakati ambapo viongozi wa mataifa hayo wanakutana mnamo Januari 17. Inadaiwa kwamba makubaliano ya kimkakati ya ushirikiano yatakubaliwa na yanatarajiwa kurasimishwa wakati wa ziara rasmi ya rais wa Iran Masoud Pezeshkian huko Moscow mnamo Januari 17, na yataashiria hatua muhimu katika ushirikiano unaendelea kati ya mataifa hayo mawili. Huku nchi zote mbili zikilenga kukabiliana na changamoto zinazofanana, ushirikiano huu una athari kubwa hasa kwa ulinzi, biashara pamoja na nishati. Inadaiwa pia kwamba Urusi pamoja na Iran zinataka kuingia makubaliano ya kusaidiana katika masuala ya kijeshi. Lakini pia mataifa haya mawili yanadaiwa kwamba yanapanga mipango madhubuti ya kuweza kukuza uchumi wao, kwani hata pale ambapo yataingia katika mapambano ama na mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yameweka vikwazo na kuonyesha kuwa tayari kwa ajili ya mapambano, ni wakati sahihi wa kuweza kujiimarisha kiuchumi na hata katika upande wa kijeshi. Maeneo muhimu ya ushirikiano ikiwa ni pamoja na usafiri, sekta ya nishati, ulinzi na usalama wa kikanda yatakuwa kiini cha makubaliano hayo ya kihistoria. Uhusiano kati ya Teheran na Moscow unaenea zaidi ya mabadilishano ya kiuchumi, kwani umebadilika na kuwa ushirikiano wa kimkakati wa kina ambao unaonyesha maslahi yao ya pamoja katika utulivu wa kikanda na kukabiliana na ushawishi wa Magharibi. Mazingira ya kiuchumi kwa Iran na Urusi yamechangiwa na utegemezi wao wa pamoja wa mauzo ya nje ya nishati na uzoefu wao wa chini ya vikwazo vya kimataifa kutoka Magharibi. Kukua kwa uwiano kati ya nchi hizi mbili kumetoa fursa ya kipekee kabisa ya kushinda changamoto hizi na kufungua njia mpya za ukuaji wa uchumi. Mpango wao ni kuhakikisha wananchi wao wanakuwa na uchumi mkubwa, lakini pia wanaishi katika mazingira salama zaidi. Hata hivyo, wanataka kuhakikisha pale ambapo mmoja atashambuliwa, basi watakuwa wakishirikiana katika mapambano. Moja kati ya nguzo kuu za ushirikiano huu wa ukanda wa usafiri wa kaskazini kusini, mradi muhimu wa miundombinu ambao utarahisisha biashara kati ya Iran na Urusi na washirika wengine kadhaa wa kikanda na kimataifa. Lakini uwekezaji huu wa kimkakati katika mitandao ya uchukuzi unaonyesha wazi dhamira ya Moscow na Teheran ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kupata manufaa ya pande zote katika miaka ijayo, kukabiliana vilivyo na vikwazo vya Magharibi.
Mbali na usafiri, nishati inasalia katika msingi wa ushirika wa Iran na Urusi, huku vikwazo vinavyozuia upatikanaji wao wa masoko ya magharibi, mataifa yote mawili yamesukumwa kutafuta njia mbadala ya kuimarisha sekta zao za nishati. Urusi pamoja na akiba yake kubwa ya mafuta na gesi asilia imeimarisha maendeleo ya tasnia ya nishati na Iran, lakini kusaidia uchunguzi, uchimbaji visima na miundombinu pia. Kama sehemu ya makubaliano mapya, makampuni kadhaa ya Urusi yanatarajiwa kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika sekta ya nishati ya Iran ambayo itasaidia kufanya kisasa na kupanua uwezo wake. Maafisa wa Iran wameelezea matumaini kuhusu matarajio ya uwekezaji huu, hasa katika muktadha wa kuongezeka kwa mahitaji ya nishati barani Asia. Lakini pia mpango muhimu kwa sasa ni kuona ni namna gani wataweza kuimarisha uchumi wa watu wao, lakini na mataifa yao kwa ujumla. Pale ambapo wataimarisha uchumi, ni wazi wataimarisha pia upande wa usalama wa watu wao, na huu ndio mkakati muhimu ambao wanautengeneza Iran pamoja na Urusi. Lakini kumbukwe, Iran na Urusi ni wanachama wa BRICS, moja kati ya jumuiya ambazo zinakuwa kwa kasi kiuchumi na jumuiya ambazo zinakuwa na wanachama wengi zaidi kuliko jumuiya yoyote tofauti na Umoja wa Mataifa. Sasa mpango ambao unapangwa zaidi ni kuona ni namna gani wataweza kukabiliana na maadui zao ambao wamewekewa vikwazo. Kwa hivyo tusubiri ni nini ambacho kitatokea katika makubaliano hayo, na je, itatokea Israel kufanya mashambulizi kama ambavyo majasusi wa Iran wanavyotafakari kwa wakati huu? Tutakujuza yote hayo, lakini kimsingi nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.